Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF inajipanga kuwa na jukwaa la wafanyabiashara wadogo na wakati baada ya kuwa na maombi ya wanachama wengi wanaotaka kujiunga na taasisi hiyo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye jijini Dar es Salaam Disemba 7 katika mkutano wa taasisi hiyo na wanachama wake wapya alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Naomba niseme leo kikao cha leo ni kinahusu wanachama wa TPSF na hususan wanachama wa TPSF waliojiunga na chama chetu hivi karibuni. Ni kitu cha kawaida ambacho sisi huwa tunakutana na wanachama wetu kujadili mambo yanavyokwenda ndani ya uchumi wetu na kuangalia namna ambavyo tutafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kutatua matatizo ambayo yanatukabili. Lakini leo hasa tulikuwa tunakutana na wale ambao wamejiunga hivi karibuni kuwaeleza nini kazi za chama chao ambacho wamelipa ada ya kuwa mwanachama na namna ambavyo tunawategemeana wao, namna wanategemea sisi na sisi ambavyo tunawategemea wao kama wanachama.
Naye ofisa wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS Patience Mloe, ambao ni mmoja wa wanachama hao wapya 22, amesema TLS imejiunga na TPSF ili kusaidia kutatua migogoro mikubwa ya wawekezaji na wafanyabiashara wa kimataifa.
Mloe ni mwanasheria kutoka chama cha mawakili wa kujitegemea Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society kama chama cha mawakili wa kujitegemea ni mwanachama mpya ambaye amejiunga na Tanzania Private Sector Foundation kwa sababu huduma za sheria ni huduma mtambuka ambazo zinagusa makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kujiunga kwetu TPSF manake tunapanua wigo mpana kwa wanachama wetu nchi nzima kuweza kuboresha huduma zao na kuweza pia kushirikiana na sekta binafsi katika kuleta maendeleo ya nchi, maendeleo ya Tanzania. Lakini kikubwa pia kama chama cha mawakili wa kujitegemea tumeanzisha sasa kitengo cha usuluhishi cha kimataifa ambacho kitakuwa kinatoa huduma hiyo ya usuluhishi wa migogoro mbalimbali, na nafahamu kabisa sekta binafsi hususan wafanyabiashara wakubwa wamekuwa wakipenda zaidi kwenda kwenye huduma za usuluhishi pale migogoro inapojitokeza.
Akieleza lengo la mkutano huo, kaimu mkurugenzi wa sera wa TPSF Neema Temba amesema lengo la mkutano huo ni kuwajulisha wanachama wapya kazi za taasisi hiyo, zikiwemo kuwasaidia kutatua changamoto zinazokabili wafanyabiashara na wawekezaji kwa kujadiliana kwenye majukwaa ya pamoja na sekta husika, serikali na hata katika ngazi ya rais kupitia mkutano wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC ili kuzipatia ufumbuzi.
Ni kaimu mkurugenzi wa sera wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania ni TPSF. Leo tumeitisha mkutano huu kwa ajili ya wanachama wapya waliojiunga na TPSF, na lengo kuu ilikuwa ni kuweza kuwajulisha ni kazi gani TPSF inafanya kwa niaba yao. TPSF inafanya mengi kwa niaba ya wafanyabiashara. Tunachofanya sana sana tu kwenye idara ya sera ni kuweza kuchukua yale matatizo ya wafanyabiashara ambao wanakutana nayo, na sisi tunachukua yale matatizo ambayo ni cross cutting, yako kwenye kila sekta, sio yale ambayo ni kwenye sekta husika. Kwa kama ni matatizo ya kupata ardhi, ni matatizo ya kodi, ni matatizo ya miundombinu, hayo ndio matatizo ambayo sisi tunayachukua, tunayafanyia utafiti na tunaenda mbele ya serikali kuwasaidia kuweza kuadvocate.